Umbea unalipa, mitandao ya kijamii inalipa. Watu wengi wanaendesha maisha yao kupitia mitandao ya kijamii, wanapeleka watoto shule, wanalisha familia kwa ajili ya mitandao ya kijamii. By the way, hii ni Gossip Mic ya SamMisago TV, niko na Carry Mastory. Mambo vipi?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Sijawahi kupiga story na wewe, hii ni first time napiga story na wewe. Carry Mastory ni nani?
Carry Mastory ni msichana mrembo na mpole. Yeah.
Msichana mrembo na mpole. Nice. Sasa hivi umejipatia umaarufu mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, so far so good. Ni kitu gani ambacho kilikupa hamasa zaidi ya kutumia mitandao ya kijamii?
Maisha, unajua mimi nilikuwa nimeajiriwa kama mwandishi wa magazeti. Alafu nikawa nalipwa pesa ndogo sana. Unajua kuajiriwa yani pesa 200,000 I think ilikuwa kwa mwezi. Nauli tu ya kwenda ofisini na kurudi 200,000. Sasa unawaza itakuwa inanisaidia kitu gani sasa? Ndio nikajiongeza sasa niingie kwenye mitandao. Na nikaanzia hapo.
Well, nice. Sasa Carry Mastory anajihusisha na mitandao ya kijamii na inavyoonekana sasa hivi umbea unalipa sana, na wengi wamekuwa wakitazamia pengine Carry Mastory anamiliki vitu vikubwa sana. Sasa nimekutana na wewe, tuambie Carry Mastory anamiliki nini na nini?
Nimekuwa nikitaja mwanzo hata kiasi ninachoingiza kwa mwezi imekuwa inanipa shida sana. Ya, unajua kuna watu wako macho macho, ukitaja tu kitu chako wanaanza kukutafutia mambo chokochoko nyingi. Mwisho wa siku unajikuta hela zinakutoka. Kwa hiyo kwa hilo naomba tu skip. Yaani itafikia sehemu kama na nyumba na gari mtaona.
Ni kweli unalipwa pesa kumpromote Diamond Platnumz?
We are good friend, ila hajawahi kunipa pesa. Unajua Diamond namwandika kwa sababu without Diamond nisingekuwepo. Ya, na ni mtu ambaye nafurahia kuandika stori zake kwa sababu haniumizi kichwa. Mimi nianze kuwaza sasa hivi AliKiba ana story gani mjini. Kwa hiyo nikipitia kwenye page ya Diamond napata content haraka. Yeah.
Ni kweli unalipwa kumpromote Harmonize?
Hapana. Sijawahi kulipa.
Kuna msanii ambaye alishakukufuata au mtu tu binafsi akakufuata akakulipa pesa umchafue mtu fulani?
Hapana, sio kumchafua, kumpromote yeye, lakini sio kumchafua. Sijawahi kulipwa kwa ajili ya kumchafua mtu kwa sababu na mimi nahofia usalama wangu.
Okay. Juzi kati kipindi wana promote kipindi cha Wasafi ambacho Dida ndio main host wa hicho kipindi. Kuna comment ambayo Diamond Platnumz alicomment kwenye page ya Wasafi, then na wewe ukaenda ukacomment pale. Hivi ile ni kweli wewe ndo alikujibu au wewe tu ulipandia juu kwa juu kwenye ile comment?
Kwa watu ambao wanafuatilia mimi na Diamond, ile Diamond amecomment kunijibu mimi na sio show yao. Yeah.
Okay, nice. Na sasa hivi kumekuwa kuna ule msemo wa wataachana tu, na umekuwa ukitrend sana na sometimes imekuwa ikitumika kwenye hashtags nyingi sana. Una kipi cha kusema juu ya msemo huu?
Wataachana. Huo msemo napenda kuutumia hasa kwenye penzi ambalo lina show off mtandaoni. Lakini wale ambao wako zao real, yeah, hatuwezi kuutumia, ila zile show off za mtandao, sijui umepostiana sijui nini, yani mtaachana tu.
Nice. Walikuwa wakisema sana kwamba Diamond Platnumz na Tanasha bana wale wameshaachana na nini, na ilikuwa alikuwa amesema before kwamba tarehe 14 mwezi wa pili kutakuwa kuna kitu, lakini hatukukiona kwa ukubwa sana. By the way, watu ambao walikuwa wakihisi kwamba Diamond Platnumz na Tanasha wameachana wamekuja kufumbwa midomo baada ya post ambayo imepostiwa ya Diamond na Tanasha and stuffs, lakini pengine wewe ni mmoja mtu ambaye ulikuwa ukihisi hivyo pia, sio?
Yeah, yani katika watu ambao akili yao inachaji na wajanja wa mjini wanajua kufikiria haraka, kwa Diamond na Tanasha kwanza hakuna ndoa mpaka sasa hivi. Yeah. Na haiwezekani unatangaza public tarehe 14 mwezi wa pili nitaoa, alafu hujaoa mwaka huo, umekuja tena mwaka huu hujaoa. At least sio kuoa, at least kumposti mpenzi wako siku ya Valentine Day. Yaani Tanasha sijui ana matumaini gani kwa Diamond. Yaani pale Diamond tuseme kama ameshamchoka, lakini ndo namwambia, yani namtafutia sababu aondoke, lakini aondoke.
Unahisi ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz kinamfanya hadumu sana na wanawake au anawahi kuwachoka wanawake?
Wengi wanasema Freemason.
Au masharti yake ambayo yamepewa ili yazidi kumweka juu, lakini sidhani Diamond bado bwana ana ule tunawita nini ule wa kutembea na wanawake wengi, sijui ule we unajua Zari ashamtukanaga akamuita public nini sijui huko ya bado hajaamua sasa nitulie niwe na familia moja.
Unahisi ni mahusiano yapi yalikuwa sahihi kabisa kwa Diamond Platnumz kati ya Wema Sepetu, Tanasha, Mini Penny, Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto? Ni mahusiano yapi ambayo yalikuwa ni sahihi zaidi kwa Diamond?
Siku zote nasema mahusiano ambayo yalikuwa sahihi kwa Diamond ni Zari. Nasema hivyo kwa sababu gani? Diamond nimeshamsoma akiwa na mwanamke ambaye kamzidi kila kitu, anamnyanyasa. Yeah, kwa yani ile kumpa RAV4 Hamisa Mobetto, mji mzima ulijua, ndugu zake, mameneja wanaanza kuchamba, dada zake sijui. Yeah, kwa hiyo ile yeye anatumia kuwanyanyasa watu wengine. Sasa nikaona Hamisa hawezi akamfaa Diamond. Zari ana kila kitu, ana jumba, ana gari, ana kila kitu. Ameachana na Diamond. Umesikia kila dada zake wameongea chochote? Japo mama alisemaga, sijui alisema maneno gani ambayo yalikuwa kumkashifu, lakini bado siri wanamuogopa Zari. Sasa yule ni mtu ambaye alikuwa anamfaa Diamond, tofauti na hao wengine. Hao wengine si wanawake wa bongo, anatunyanyasa, hatujamzidi mahali, hatuna chochote. Anatunyanyasa.
Noma sana. Kwa nini ulikacha timu Wema na ukawa timu Mobetto?
Wema alinikera. Ya, Wema alinikera. Afu nadhani sijui kama ule utoto wa zamani ameuacha. Yaani sijui alikuwa anajua kwamba mimi nataka niwe na Idris, ndo maana akaachana na akanichana pale, akaenda kuambia timu zake waanze kunichamba. Yaani kile kitendo kilinifanya nimshushe Wema thamani na nimuone ana akili, zero brain, yeah.
Kwa nini unaonaje yani fan base ya Wema Sepetu sasa hivi inapanda au imedrop na inaendelea kudrop?
Wema ana mashabiki sasa hivi. Yaani Wema anatembea mwenyewe kama mwenyewe. Unajua sisi tulikuwa tunaona mwanzo, tulikuwa tunasema kabla hayajafika haya kwamba hawa mashabiki wanampoteza Wema na Wema anawapoteza hawa mashabiki. Unakumbuka kuna kipindi alikuwa anawatukana monkey sijui nini. Ya, yeye mwenyewe nadhani alikuwa ameanza kuona kwamba hao wananishubikia mimi ujinga, sina wananipoteza. Lakini anakaa kidogo unaona amerudi nao tena. Sasa hivi wako wapi? Yuko mwenyewe, ana jambo, kama anasindikiza wasanii wenzake.
Nakumbuka kwenye birthday ya Hamisa Mobetto alijizawadia gari aina ya Land Rover new model. Sasa hivi hatumuoni hata kuiendesha. Hii imekaaje?
Ile gari ipo, wewe hujawahi kuiona? Mimi nimekutana nayo kama siku mbili nyuma. Ya, kwa hiyo ni wewe jiweke tu mazingira karibu na Hamisa utaiona. Ya, ile gari inapaki. Sema mimi kichwa changu kinasahau. Nimesahau ilikuwa imepaki wapi. Yaani naiona ile gari mjini hapa.
Kwa nini hatoki nayo sometimes kwenye events na sehemu mbalimbali? Kwa nini hatoki nayo?
Ile gari inahitaji siku moja ni kwenye sehemu za luxury tu. Ile gari watu wengi matajiri wananunua, kuna gari ya kutembelea, kuna gari ya kwenda ofisini, na hii ni ya kutoka na familia. Kwa hiyo ile ni maalum. Yaani sio kila siku muone tu anaendesha, no. Ana Alphard pia, ana RAV4. Yeah.
Nice. Unahisi ni kitu gani ambacho kimemdropisha zaidi Harmonize, hususan amepigwa gepo kubwa sana na Rayvanny on YouTube? Unahisi nini tatizo?
Harmonize anajifanya mjuaji. Yeah, alafu ana ile umimi kwamba mimi naweza kusimama nikaenda. Yeah. Kwa hiyo hicho ndo kinachomdropisha. Diamond kipindi anatafuta fan base Instagram, alijishusha. Akawateka watu, alikuwa anatoa mpaka vocha, jamani naomba nimsupport. Yaani anahangaika. Sasa hivi hatumii chochote, amerelax afu anamshabikia. Sasa Harmonize katoka WCB afu kaona mimi naweza kwenda, mimi mwamba. Atafika popote.
Una nini cha kushauri amini yeye pamoja na management yake?
Mimi nimeshaongea sana hata kwenye page yake. Management alionayo sasa hivi Harmonize ni mbovu. Yaani haimpi platform nzuri, haimjengei mizizi. Yaani yeye yenyewe inaenda tu kama bendera fata upepo, lakini hakuna mameneja pale. Yeah.
Okay. Na sasa hivi Lil Ommy ni mtangazaji official kabisa wa WCB Wasafi, japo bado hajatangazwa atakuwa ni anatangaza kipindi gani. Unahisi Lil Ommy kwenda Wasafi amewin au amefeli?
Swali hilo hatari. Kwanza unajua kwa sasa hivi Lil Ommy ndo mtangazaji famous na anaifanya vizuri interview Tanzania. Ya, kwa hiyo mimi yani nilivyosikia ile taarifa nimewaza mambo mengi. Kwa sababu Lil Ommy ana YouTube channel yake.
Jonijo alienda pale na YouTube channel yake ka drop. Ina maana atakuwa amenunuliwa kustopisha YouTube yake. Unajua usipende kuajiriwa, kuwa na cha kwako ni kitu kizuri. Sasa ni kwanza Diamond amemwini Lil Ommy. Sasa sijui gharama, yani mimi natamani kujua yani mkataba wao uko vipi. Kwa sababu unapoingia WCB usio unategemea kwamba mimi nitakaa niajiriwa hapa milele. Kwa times umetoka umeingia WCB. Mtaachana vipi na yule? Unamjua Diamond ukiachana naye anaweza kutaka kupiga kipapai ukafia mbali ukapotelea. Ya, kwa hiyo yani natamani kujua, nitakaa na Lil Ommy nijue wamefanya nini mpaka amekubali kuingia WCB. Yeah.
Nice. Na tukirejea rejea kidogo kwenye hizi mambo za utangazaji. Juma alikuwa Classic FM. This time kaenda Wasafi. Unafikiri amewini au amefeli?
Yani kwanza Diamond amefeli kumchukua yule mtu. Yani napiga X kabisa kwa amefeli kabisa pale ndo nimeona mbona kama hayuko serious tena. Yani kamwini Dida alafu kaja akamchukua huyu. Pale amefeli. Angemwacha Dida, unajua na mtu wake yule Idris. Angemwacha na yule. Na mwanzo alikuwa na yule Dr. Kumbuka, walikuwa wanafanya vizuri, lakini pale kwa Juma X. Alafu unaajiri watu ambao hawana professional. Sisi tuna IQ, tumetulia huko.
Kuna yes. By the way, kuna picha ambayo ilisambaa ikimuonesha baba yake Mini Uncle Shamte, baba yake Diamond Platnumz akiwa na Mama Dangote. Amini Mama Dangote yupo pembeni vya kitanda, then mzee amekaa nyuma ya mgongo wa Mama Dangote, then aka self picha, alafu alikuwa hajavaa shati au t-shirt. Unahisi ile ni sawa ama amezingua sana mzee?
Mimi nishasema ikapo yani anazingua sana. Unajua hata Diamond nimetamani amwambie mamake aache. Unajua kuwa na mpenzi alafu watu wasijue kwamba mamako, yani unaona kabisa mamako anapostiwa kama picha ile, unajua kama shughuli tayari ishafanyika pale. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho mimi mwenyewe niliona hiyo picha, lakini kwa heshima Diamond aliniomba nisiwe nina mcrush mamake. Kwa heshima yani nikaamua tu kuacha. Kwa sababu nilikuwa nataka kuandika caption moja hiyo. Hatari sana. Yeah.
Tanasha Donna na Hamisa Mobetto wote, Hamisa alikuwa ni mwanamke wa Diamond Platnumz na wakapata mtoto mmoja. Tanasha ni mwanamke wa Diamond Platnumz this time na wamefanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume. Hamisa anaimba, Tanasha anaimba. Karatako naweka
Mimi kwa Hamisa hasa nyimbo ya aliimba na Christian Bella, bonge moja ya nyimbo. Yani mpaka kwenye gari yangu ipo.
bosi.
Yeah.
Kwa hiyo Lavi hujaelewa kabisa.
Lavi nilielewa yani, afu video yake ilikuwa kali, lakini unajua kuna the best, hata ukitoa album kuna best song. Yeah, mimi best song yangu ni Boss. Yeah.
By the way, Mbosso anaonekana anaumizwa sana na mapenzi. Mbosso aliandika caption ndefu sana na ilionekana kuumizwa sana na kumkosa mpenzi wake. Lakini pia kinachomuumiza zaidi mtoto wake kubadilishwa jina kutoka kwenye Ibrahim mpaka kuwa Josefu. Una nini cha kuongea juu ya haya?
Katika kitu naweza kusema hapo, sitaki kusema vibaya kwa sababu tayari kuna mmoja ameshatangulia mbele za haki, ila angekuwa hai naweza kusema yani kuna uwezekano yule sio mtoto wa Mbosso, lakini Mbosso ajue. Kwa sababu haiwezekani familia iwe na mtoto afu iseme mtoto wetu hajawahi kuzaa, alafu bado ung'ang'anie mtoto ni wa kwako. Ya mimi yani kuna nimeshafikiria nikahisi kuna unawezekano yule mtoto ni wa ndugu yake na Martha, sio wa Martha mwenyewe. Kwa sababu mtoto Martha alikuwa anamchukua weekend tu, anakaa naye, ndo anafanya show off, anamtumia Mbosso picha, anapata hela matumizi. Kwa hiyo yani kuna ujanja janja fulani hapo kwa wakati.
Unahisi ni ujanja ambao ulikuwa unafanya?
Yeah. Katika ile story niliposti hata mimi hiyo clip, lakini kwa bahati mbaya ile clip nimefuatilia ni 2016 na ipo YouTube. Yani nilienda YouTube nikatafuta nikaangalia nikaona mwaka 2016. Nikasema kumbe historia ya zamani ilikuwa inataka kuniteka. Alafu katika kitu ambacho nimekaa na Hamisa, yani ni katika kumzungumzia, yani hataki kusikia yani kurudiana na Diamond. Ya, kwa sababu Hamisa sasa hivi yuko juu. Nadhani na ndo kitu Diamond anaogopa sana. Akitembea na mwanamke anamweka juu, alafu wakiachana wanakuwa kama wanashindana hivi. Yani hawezi kufanya tena kitu. Ndio maana yani mimi hata sitamani kabisa Hamisa arudiane na Diamond. Katika kitu ambacho naweza kusema, afu nilipost watu wakachukua wamechukulia tofauti yani na mimi nilivyokuwa nalenga.
Mastani hawajaamua kuzaa, yani huwezi ukasema kama Wolper hawezi kuzaa, Wema hawezi kuzaa. Wema amepata gani mwanaume akakaa naye ndani ya ndoa akatafuta mtoto? Hakuna. Yani yeye mwenyewe tu ndo anazidi kukuza story. Wewe mimi mgumba, mimi mgumba. Tafuta mwanaume, olewa, kaa ndani ya ndoa, anza kupanga mikakati ya kutafuta mtoto. Usi umedangadanga huku huku afu unasema unataka upate mtoto. Never. Ustaa kweli unawaharibu watu. Yaani mtu akiwa star anajiona yeye ndo yeye, alafu hawezi kujishusha. Kwenye swala la mapenzi ni kitu cha kuelewana na yani kila mmoja anapokosea anatakiwa ajishushe kwa mwenzake. Sasa unapoleta ustaa kwenye mahusiano hamwezi mkadumu. Ya, kwa hiyo ni kitu cha tusiwe ushamba wa mastaa. Yaani hebu angalia tungekuwa na couple nzuri kama akina Jay-Z na Beyonce. Tunazifuatilia. Yaani angalia hata Davido. Davido alikuwa ni muuni lakini kwa Chioma ameamua kutulia kwa Chioma. Yaani kunakuwa kwenye nchi kunakuwa kuna vitu fulani ambavyo vinavutia. Yaani hata sisi tunapata stories za kuandika couple hii imeenda hivi na hivi, lakini unaandika leo wanapendana, kesho wameachana, wanatukanana. Yaani vurugu mechi. Ya, yani mpaka mimi nimeamua kuhusika kwenye hiyo movie, na maana nimemuona director ni mzuri. Alafu unakumbuka Siri ya Mtungi? Siri ya Mtungi ni director wake, unamjua? Cheche. Ya, ile ni best movie ambayo director alifanya kitu kikubwa sana. Kama kungekuwa na director kama wale Bongo, tungekuwa mbali. Kwa hiyo mimi nimemwangalia, yani huyo director niliyemkubali anafika kule kwa Cheche. Kwa hiyo ndio maana nikakubali. Alafu aliona character inanifaa kwa sababu ya nimeshapitia situation kama hiyo nyuma. Kwa hiyo akaona nitavahusika. Yeah.
Share na sisi basi kidogo, ilikuwaje? Young Buzz.
Kuigiza sio mchezo, alafu ni mara yangu ni first time. Yani mimi nilikuwa si, mtu watu wananiambia huwezi kuimba, una platform tayari uanze kuimba. Nikamwambia mimi siwezi kuigiza, siwezi. Kwa hiyo akaniambia mimi nitakudirect, utafanya kitu kizuri.